Naitwa Asia Mhando au Hajili Mhando, ni mkazi wa Dumila Juu.
Sawa, leo hii tuko Dumila Juu hapa nyumbani kwako, labda mtoto wako ana changamoto gani hasa?
Nilimzaa pale Roma Asante Joseph pale, je kuonekana jinsia haieleweki.
Ulimzaa mwaka gani na hadi sasa na umri gani?
Nilizaa mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 10.
Na ulivyoambiwa jinsia haieleweki, ulichukua maamuzi gani? Na ilikuwaje mpaka ukaambiwa jinsia haieleweki?
Pale hospitali nilipopata maamuzi ya kuambiwa pale, ambiwa muende mkoani Morogoro. Kenda pale mkoani Morogoro, wakishindwa watakwambia kwa kwenda, ikiwezekana papa haya atakusaidia.
Kwa hiyo wewe ulienda mkoani Morogoro na ulipewa majibu gani?
Nilipokwenda mkoa wa Morogoro nikaambiwa hivi, hapa haiwezekani mpaka uende Muhimbili,
Kwa nini walikwambia haiwezekani?
hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo jinsia haijulikani na kile kidonda.
Na ulivyoambiwa jinsia haijulikani, wewe pamoja na familia yako akiwemo mumeo mlichukua uamuzi gani pengine?
Tulipokuja hapa tukasema basi tuhangaike, tukaenda kwa ofisini pale, maana tulikuwa hatuna kitu. Tukaenda ofisini, nikamwambia mwenyekiti, mwenyekiti na mtendaji, nikamwambia, wakanipa karatasi ya baada ya mwezi mmoja kuomba niombe nani madukani hata wapi huko, ukiona mtu ana uwezo. Sasa nimehangaika nimekosa, nikachangia kwenye kanisa letu 21,000, nyumbani Berega akatoa 18. Nimeshindwa, nikabaki nimekaa tu na mtoto. Sasa mtoto saa nyingine akinya ndio hiyo choo kikubwa anatoka kikuu, uchingi cha kwanza, cha pili, cha tatu, kuna nyama fulani inatokea. Alafu pale kwenye kidonda pale ndio mkojo unatoka, naona tu mtoto kafani kaloana, nambadilisha ana kidonda.
Na labda pengine sasa safari ya kwenda Muhimbili iliishia wapi?
Nilishindwa hela kwenda, sasa nitaenda na nini? Nikabidi nikajitahidi, nikasema sasa basi bwana niende kwa watu wengine wanisaidie kuhusu huyu mtoto, niombe hata Tanzania nichangie hata kidogo aliokuwa nacho, kama kuna usaidizi wa kunisaidia kumpeleka hospitali. Ndo nikaenda kwa watu na wale ambao waliokuwa na mtandao mikubwa yale, ndo nikaambia, ndo akanisaidia.
Ulipojifungua tumesikia kwamba mtoto alipewa jina na kuitwa Jackson na madaktari. Labda pengine ilikuwaje mpaka likatolewa jina hilo na wewe ukalikubali?
Wajio walivyomwangalia wakaona zile mbegu mashine hamna, ndo akampa jina Jackson. Akasema huyu ni mwanaume ambaye mbegu anazo, ila ile mashine hana.
Na kwa upande wa familia, labda mlikuwa na imani yoyote kwamba kwa nini mtoto wetu azaliwe ama nimejifungua akiwa katika mtindo huu? Mlikuwa na imani yoyote labda ama fikra gani ziliwajia wakati huo?
Hamna jinsi, tufanya nini?
Hapo umesema kwamba mtoto hana jinsia lakini pia ana kidonda. Kidonda pengine kikoje na labda kinamletea shida gani mtoto?
Kidonda hiki kwanza wewe alikuwa mdogo, mpaka nilikuwa namuosha hivi tu, namuosha mpaka kidonda chake mle namgusa, hastuki wala nini. Ila sasa hivi ukimgusa kidogo anastuka. Ukisema uoshe anastuka.
Na kidonda kina hali gani? Yaani ni kidonda ambacho unakiona tu ni alama ya kidonda au kina labda kina ubichi ambao kinauonyesha?
Kidonda kinakaa tu na wekundu tu ubichi ubichi, lakini damu haitoki.
Siku umejifungua mtoto wako huyu na ukaambiwa kwamba
Nilijisikia uchungu na kulia, nimelia. Nikasema kwaje mwanangu hivi, hata sasa hivi nikikaa saa nyingine nikimwangalia mwanangu nalia, machozi yanatoka. Nikiangalia uwezo wa kwenda huko mbele sina. Mwanangu ninavyomuogesha tu nikipiga jicho vile jasho nani machozi yanatoka. Nikisema saa nyingine nimvalishe nguo imguse anastuka.
Ni msaada wa namna gani ambao unahitaji pia kwa Watanzania, kwa sababu sasa hivi wanakutizama na wana imani, kwa imani yetu wanaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Msaada wa namna gani ambao unahitaji?
Naomba Watanzania wote waliokuwa na chochote wanisaidie, kama kuna mtu akajitolea kumsaidia mwanangu kwenda kumhudumia kwa ajili ya matibabu yote nashukuru. Kama huyu mama alivyokuja hapa napiga shukrani. Najua mwanangu apate tiba, na Watanzania nashukuru walionichangia, hata nimepata hela kidogo nimenunua mwanangu nguo. Alafu tena ingine nanunua mahindi nacho wawacha hapa hapa walage. Nashukuru Watanzania nzima. Na mazingira ndio hayo niliyokuwa nayo.
Labda utuelezee huyu ni mtoto wako wangapi?
Wanane.
Mtoto wa nane. Na hao wengine ni wazima, hawajai kupata tatizo lolote.
Amna, wote wazima. Ndio huyu tu Jackson.
Pengine labda kama mwenzangu alivyokuuliza mara ya kwanza, ulivyojifungua mtoto ukaambiwa kwamba ni ana tatizo hilo, labda ndugu hawakuhusisha na mambo ya kishirikina labda,
Anasema sasa tutafanya nini hali kama hii? Uwezo mdogo. Ingekuwa na uwezo mkubwa ningempeleka, sasa hatuna kitu.
na hakuna ndugu yoyote anayekusaidia.
Hamna.
Wamesema hapa sio kwako, umepewa tu. Kama hapo ulikuwa unakaa wapi?
Mimi nilikuwa nakaa shamba Nyacha huku, Mlambala huko. Kwenye eneo ambalo la watoto wangu ambao ni baba yao alikufa. Ndio nilikuwa nakaa huko huko. Nilikuwa na mabibanda kama hivi hivi unavyoona.
Na sasa hilo eneo umemwachia nani? Hilo eneo.
Naendaga hapa, naenda hapo nalima. Naendaga hapo nalima.
Labda mama, ushawahi kupitia kwenye tiba asili labda au hujawahi kwenda? Umewahi kwenda au hujawahi kwenda?
Mimi nilienda tu ofisini tu. Na huko alivyonipa barua nikaenda makanisani basi.
Mama, umesema una watoto wanane na hapa nyumbani unaishi na watoto wangapi?
Hapa naishi na watoto wanne.
Hao watoto wanne unaishi nao hapa nyumbani. Mazingira ya huyu mtoto unamlaza vipi wakati unaishi na watoto wanne, baba wewe? Na ili kuweza kumlinda kwa sababu umesema kuna hiyo sehemu kufunika na ulinzi.
Hivyo namlinda tu, namfunikiza tu, namweka tu vizuri kitanda cha hapo, namweka tu anapigwa na upepo kidogo ili sitaki kumkandamiza kandamiza.
Na kwa mazingira hapa labda usiku ikitokea lolote lile, kuna urahisi gani wa kufika hospitalini?
Hamna, tulikuwa na basikeli, basikeli ndio hiyo nasombea vikuni ndio hiyo hiyo tu.
Na kwa mazingira hapa usiku hamna labda fisi, wanyama wakali.
Tangu nilipokuja hapa mwaka jana mwezi wa 7 sijaona fisi wala wanyama wakali.
Naitwa Gladness almaarufu kama Katibu wa Mbeya kwenye mitandao. Nimepata taarifa kwenye mitandao kwamba kuna mama huyu ana tatizo. Nikaamua kufunga safari kwa sababu tatizo lake lilinigusa sana. Nikafunga safari mpaka hapa kijijini kwake Dumila, mkoa wa Morogoro. Nikaja kumsikiliza mama na kama inawezekana nimchukue kabisa niende naye Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo na matibabu pale itakapowezekana. Lakini nilipofika hapa baada ya kuongea na mama, nimegundua pia mama hapa anapoishi sio kwake. Ni eneo la mtu tu amejegesha, kwa maana hiyo hana makazi ya kudumu. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ambaye huwa nafanya mambo ya kusaidia jamii mara kwa mara kupitia peji yangu ya Instagram na Watanzania kwa ujumla, naomba tumsaidie mama, mtoto wake apate matibabu. Mtoto anateseka, hana jinsia, ana mbegu tu zinazomuonyesha kwamba ni mtoto wa kiume, lakini jinsia haipo.
Naomba tuungane tumsaidie mama huyo, mtoto wake apate matibabu, lakini pia apate makazi. Yeah.
Tukitaka kumsaidia Watanzania, tukitaka kumsaidia mama, tunafanyaje? Labda tukitaka kumchangia, kuna namba, kuna nini, tuelezee.
Kwa sababu kwa sasa nitamchukua mama nitaenda naye Dar es Salaam. Kwa hiyo chochote au yoyote ambaye ataguswa na kumsaidia huyu mama atawasiliana na mimi kwa namba 0715.
Naomba urudie kabisa hiyo.
Kwa kuwa sasa hivi namchukua huyu mama na mwanae, naenda naye Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Yoyote atakayeguswa na atakayetaka kumsaidia huyu mama awasiliane na mimi kwa namba 0715 60 93 19.
Rudia tena.
0715 60 93 19.
Okay, kwa majina naitwa Salumu Nyamunga maarufu kama Bazga, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki cha Dumila Juu. Kwanza nipende kushukuru msafara mzima ambao umeingia kwenye kijiji chetu leo tarehe 7, na nimshukuru sana katibu dada Grace Gladness maarufu kama katibu wa Mbeya mitandaoni. Karibuni sana, tunashukuru sana kwa kutujia kwenye kijiji chetu kuhusiana na tatizo la dada ambaye kwa kimsingi mimi ni mwananchi wangu. Ni kama mlivyopata maelezo ya awali, takriban sasa ni kama mwezi wa 10 tangu litokee hili tatizo, na sisi tukapata taarifa. Kama kiongozi wa serikali nikafanya jukumu langu la kumpatia utambulisho utakaomfanya aweze kupata msaada kiwepesi, kwa sababu akipita hivi hivi wengine hawezi wakajua anachangisha au anaomba na tatizo gani. Kwa hiyo tukalitambua tatizo, tukalipa uzito, tukatoa kibali kinachomruhusu kupita kuomba msaada zaidi kijijini bila ya kupata kikwazo chochote. Hii ndio upati ambayo tulianza kuifanya baada ya kupatwa na hilo tatizo. Lakini tulitoa kibali kile kwa mwezi mmoja. Baadaye tuliwasiliana tena kwa ajili ya kutoa kibali kingine ili aendelee na utaratibu huo wa kuomba kwa Watanzania akiwa na utambulisho wa serikali ili asikutane na maswali mengi mengi.
Labda tangu mpatie kibali, kuna msaada wote ambao alishaupata hapo katikati ambao hata nyinyi pia mliupokea?
Hapana, tangu tumetoa kibali kwa kweli uitikio ulikuwa sio mzuri sana, na kanofahamu ili Dumila au Dumila Juu ni kijiji, ni vijiji ambavyo vinavyoendelea. Kwa hiyo mwitikio haukuwa mzuri na hakuplay kwenda sehemu kubwa zaidi kuwafikia Watanzania, alikuwa anazunguka humu. Kwa hiyo haikutoa matunda mazuri ili kupata msaada.
Leo hii katibu wa Mbeya amefika, labda pengine neno moja kwake ukiwa kama mwakilishi wa kiserikali katika kijiji na wito kwa Watanzania ajili ya kumsaidia.
Kwanza mimi ni waombe Watanzania, shughuli ambayo anaifanya katibu wa Mbeya, Mungu pekee ndo mwenye uwezo wa kumlipa. Hakuna mwingine yote mwenye uwezo wa kumlipa, kwa sababu kuguswa na mtu ambaye huna nasaba naye, unabebwa tu na ule Utanzania, utaifa. Kwa hiyo ni uzalendo uliopitiliza kwa katibu. Kwa hiyo nampongeza sana na tunamshukuru sana sisi, au mimi kama msemaji wa serikali ya kijiji hiki tunamshukuru sana. Lakini niwaombe sasa Watanzania wengine tuige, tuwe na moyo kama wa katibu dada Gladness. Yaani wote tukiwa kama yeye, ina maana tuna uwezo wa kusaidia matatizo yanayojitokeza kwa watu ambao wameshindwa kujikwamua wao wenyewe. Kwa hiyo Watanzania waungane kwa maelekezo na mawasiliano ambayo yametolewa na katibu wa Mbeya ili tuweze kulisaidia tatizo la huyu mtoto.
Jicholauswazi. Usisahau kususbrcibe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.